يا مسبل الستر يا من حكمك العدل.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunakutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu vya masomo ya ziada katika chaneli yetu pendwa ya Nour Mustafa. Na leo tunaendeleza somo letu katika kipengele cha pili, ambapo hichi kipengele kilichopita ama mada iliyopita ilikuwa ni introduction ya utambulisho wa baadhi ya topic. Sasa leo tunaianza topic yetu ya mwanzo ambayo tulisema tutakuja kuanza topic ya democracy. Tukianza na democracy, wiki iliyopita ama topic iliyopita nilijaribu kutoa definition ya democracy na naamini tayari imeshafahamika. Labda kukumbushia tu, tumesema kwamba democracy is the process of au democracy is the system by which all people participating in decision making. Manake demokrasia ni ule mfumo wa watu wenye wana uwezo wa kushiriki katika kutoa maamuzi. Kwa hiyo tunaendeleza katika, baada ya kumaliza hapo tunaingia katika kipengele chingine kupitia mada hiyo hiyo ambacho kinaitwa the meaning of good governance. Tunaangalia good governance. Tunaangalia good governance. Tunaangalia good governance. Tukisema good governance kwa Kiswahili ina maana ni utawala bora. Nchi kama nchi inapaswa kufuata mfumo wa utawala bora. Utawala bora ndio unawezesha nchi kupata maendeleo. Kwa hiyo tukiangalia kipengele cha good governance by definition tunasema kwamba good governance, first you have to know what is good governance. What is good governance? What is good governance? Tunapozungumzia good governance, tunazungumzia kama ifuatavyo. Good governance, tunapozungumzia good governance tunasema kwamba good governance is the situation when society is general or governed at the best level that satisfied the need and interest of members in the society. Or we have two definitions here, but we must know that there are a lot of definition of good governance. But for my view now, I'm going to provide you definition. The second definition is said, in the situation of making decision concerning laws and ethics of countries. In the situation, we say that in the situation of making good decision, concern laws and ethics, laws and ethics of country. Or we have another definition says either situation of when society is governed at the best level that satisfies the needs, and interests of members in the society. Wakati tunapoangalia definition za good governance, ya kwanza tunasema the situation, hii ni ile hali of making decision, ya kutoa maamuzi. The situation of making decision, the situation of making good decision ni ile hali ya kutoa maamuzi ambayo yalikuwa sahihi, concern laws, kwa kuzingatia sheria, and ethics, na maadili ama kanuni of country, za nchi. Tukiangalia katika definition nyingine tunasema is a situation when society, ni ile hali ambapo jamii is governed, inaongozwa at the best level, kwa viwango vizuri, kwa viwango bora, that satisfies, ambavyo vyenye kuridhisha the need, mahitaji and interests na matumaini of members in the society, ya wanajamii. Tukiangalia tukija katika nyingine kipengele chingine, tunakuja kipengele cha kinachosema the issues that involves good governance, masuala ambayo yanahusiana na utawala bora, masuala ambayo yanahusiana na utawala bora. Ili uwe utawala bora, kwa kuna masuala yafuatayo ambayo yanafanyika ama yanatokea katika jamii. Tukiangalia masuala hayo, tunayo masuala takribani masuala 7, lakini masuala yapo mengi. Tukiamua kuelezea hapo tunaweza tukajaza tukaelezea ikawa ni topic nzima hapa, lakini kutokana na level yetu tunapaswa kufahamu hivyo ambayo ni machache. Tunasema the issues that involves good governance, ina maana kwamba ni masuala ambayo yanahusiana na utawala bora, the issues that involve good governance. Kwa hiyo masuala ambayo yanahusiana na utawala bora. Tuna swala la kwanza ambalo tunasema full respect of human right, full respect of human right, full respect of human right. Swala letu la kwanza, full respect of human rights, full respect of human right. Tunakuja nyingine hapo tunasema the rule of law, the rule of law, the rule of law. Tunakuja katika swala jingine, effective participation, effective participation. Na vile vile tunalo katika nyingine ambayo ni transparency and accountable process and institution, transparency and accountable processes and institution. Tukianza kuelezea haya ambayo tunasema the issue that involve good governance, mambo ambayo yanahusiana na utawala bora, mambo ambayo yanahusiana na utawala bora. Tunakuja ya kwanza ndio full respect of human right, full respect of human right, kuheshimu kikamilifu haki za mwanadamu. Kila mwanadamu anapaswa kuheshimiwa kwa sababu kila mwanadamu anakuwa ana haki yake. Kwa hiyo watu ama wanafunzi ama jamii kwa ujumla tunapaswa kufahamu haki zote za binadamu ili tuweze kuzifahamu na kuziheshimu. Vile vile ya pili, the rule of law ni utawala wa sheria. We have to understand that everyone is under the law. Kila mtu yupo chini ya sheria. Kwa hiyo hakuna hata mmoja aliyekuwa juu ya sheria. Kwa hiyo watu ambao wanapaswa kuheshimu sheria ni wananchi. Kwa hiyo swala la sheria hili linapaswa kuheshimiwa kwa kila ngazi. Hata kama wewe utakuwa ni kiongozi, basi fahamu kwamba sheria inakubana kiupande fulani kama nawe ni mwananchi wa ile nchi husika. Vile vile tunakuja effective participation, ushirikiano ama ushirikishi mzuri, ushirikishi ambao ni uliosanifu. Unapaswa kushiriki katika mambo mbalimbali ili ulete utawala bora katika jamii. Kwa hiyo kuna shughuli mbalimbali za kijamii na za kiuchumi unapaswa kuzishiriki ili kuleta maendeleo. Na vile vile kuna kitu kinaitwa transparency. Transparency, uwajibikaji, uwazi and accountable na uwajibikaji, processes and institutions. Kwa hiyo swala hili ambalo la transparency, uwajibikaji and uwazi, transparency and accountable, uwazi na uwajibikaji, process and institution ambao unahusiana na mambo katika taasisi zile na mambo mbalimbali ambayo yanahusisha katika jamii. Kwa hiyo kama mwananchi, kama mwanafunzi pia unapaswa Kuwa transparency katika jamii yako. Tukija jengine vile vile tunazungumzia swala la political empowerment, political empowerment, political empowerment. Kuna kitu kinaitwa political empowerment, kuwa na madaraka ya kisiasa. Kwa hiyo watu wa vile vile wanapaswa kuwa katika na madaraka ya kisiasa, kutiwa nguvu, kwa hiyo kwa nguvu katika masuala ya kisiasa vile vile. Kwa hiyo masuala ya kisiasa unapaswa kuyatilia nguvu vile vile kupitia sheria ambazo zimewekwa, sio kuvunja sheria. Na vile vile tuna kitu kinaitwa values, responsibility, solidarity and tolerance. Swala hili pia linaonekana kwamba ni jambo ambalo linahusiana katika utawala bora. Ili utawala bora upate kufanya kazi vizuri, kuna kitu kinaitwa value responsible, kuthamini majukumu, kuthamini majukumu. Unatakiwa kila mtu athamini majukumu yake na majukumu ya mwenziwe pia. Very responsibility, kuthamini majukumu, solidarity, kushikamana, kwa katika hali ya mshikamano, solidarity, kwa katika hali ya mshikamano, and tolerance, na uvumilivu. Tuwe ni wavumilivu katika kila jambo, kwa sababu unapokuwa sio mvumilivu, kwa hiyo utakuwa ni mtu ambaye ni wa kwanza kuvunja sheria na sheria itachukua mkondo wake. Tukitoka katika kipengele hicho tunaingia kipengele chingine ambacho kinaitwa Foundations of Good Governance. Foundation of Good Governance maana ni misingi ya utawala bora. Kila mwananchi, kila mtu katika jamii anapaswa kufahamu misingi ya utawala bora. Je, misingi ya utawala bora inakuwaje? Tutaangalia misingi ya utawala bora kama ifuatavyo. Misingi ya utawala bora imekaa katika vipengele vingi tu. Kipengele cha kwanza tunaita kwamba ni justice. Kipengele cha kwanza ambacho kinaitwa ni justice. Kama nafahamu justice, justice maanake ni haki. Kwa hiyo kila mtu ana haki ya kufanya kile ambacho kinaendana na sheria na kinaruhusika katika sheria na katika jamii kiujumla. Tukianza na topic ambayo inaitwa ama subtopic inaitwa Foundation of Good Governance. Foundations of Good Governance. Foundation of Good Governance. Tukija katika Foundation of Good Governance, kila mtu anapaswa kufuata kujua misingi ya utawala bora. Ili iwe ni utawala bora, basi kuna misingi gani ambayo inapaswa kufuatwa? Kwa hiyo tukiangalia msingi wa kwanza, tunasema kwamba good governance has its essential foundation for effective public existence. Utawala bora una misingi yake ambayo ni muhimu na iliyosanifu kabisa. Kama ni serikali ama kama ni watu katika jamii wanapaswa kuifuata kwa sababu hiyo ni misingi ambayo iliyokuwepo na imewekwa. Tukiangalia misingi ya utawala bora, tukianza wa kwanza, tunaanza ni msingi ambao unaitwa justice. Tunaanza na msingi ambao unaitwa justice. Justice kama tulivyozungumza tunasema ni haki. Vile vile tunakuja national unity. National unity. Na vile vile tukija katika pointi nyingine ya tatu tunakuja gender equality. Gender equality. Tunakuja gender equality. Vile vile tunaigusa tena hii katika kwanza kule tulitoka katika mambo ambayo yanapatikana katika utawala bora, tunaikuta tena nyingine inaitwa rule of law. Tunakuta rule of law. Na vile vile tunakuja respect of and protection of human right, respect and protection of human right, respect and protection of human rights, respect and protection of human right. Kuna kuja tena accountability. Tunakuja kuna kitu kinaitwa accountability. Tunakuja accountability. Vile vile tunakuja patriotism, patriotism. Na vile vile tunakuja kuna kitu kinaitwa transparency. Vile vile ya last one ambayo itakuwa ni ya tisa, tutakuja ni people participation. People Participation. People participation. Kwa hiyo tukianza kuzichambua vipengele ambavyo vinaonyesha misingi ya utawala bora, tukija katika msingi wa kwanza tunasema kuna kitu kinaitwa haki. Kwa hiyo swala la haki, kila mtu anapaswa kufahamu haki ambazo ni wajibu ya mwenyewe kuzijua na kuzitekeleza kabisa. Na vile vile tunakuja kitu ambacho kinaitwa national unity. National unity. National unity ukitafsiri inamaanisha kwamba ni umoja wa kitaifa. Umoja wa kitaifa. Watu katika taifa lile lile, mfano Tanzania, wanapaswa kushirikiana katika swala la umoja. Na vile vile swala la umoja linakuja kwa sababu katika nchi kunakuwa kuna makabila, kuna mikoa mbalimbali, kwa hiyo watu washirikiane katika kuleta maendeleo. Na vile vile kuna kitu kinaitwa cha gender equality. Gender equality hapa tukiangalia zaidi tunagusia katika masuala ya jamii, ya kisiasa, ya kiuchumi. Katika gender equality hapa tunaonekana kwamba katika jamii yetu inaonekana kwamba wanawake ndio wanaokuwa kukandamizwa zaidi katika masuala mbalimbali. Wanakuwa wananyimwa katika fursa mbalimbali. They are denied their right to participate in different social matters. Kwa hiyo hapa inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo gender equality unapaswa kuwa sawa ili kuboresha misingi ya utawala bora. Na vile vile rule of law, utawala wa sheria, tunapaswa kufuata sheria hata kama wewe ndio ulishiriki katika kuitunga ile sheria, basi pia unapaswa kuifuata, usije ukaibomoa. Kwa sababu ukiibomoa sheria ama ukienda na ukinyume, ukifanya violation of law, basi sheria itachukua mkondo wake, haitojalisha cheo chako. Vile vile tunakuja respect and protection of human rights. Respect and protection of human rights, kuheshimu na kulinda haki za binadamu. Haki za binadamu hizi ndizo zinazoliliwa sana, kwa sababu katika jamii kuna watu wengi hawazijui haki zao, lakini vile vile tunapaswa kuzijua haki zetu, tusome na tuelimishane katika jamii. Na vile vile tunakuja kitu kinaitwa accountability. Accountability ni uwajibikaji. Kwa hiyo kila mtu anapaswa kuwajibika katika kazi yake, anapaswa kuipenda kazi yake, awajibike kwa misingi mizuri na aamini kwamba kazi hiyo ambayo anafanya ni kazi ambayo inaleta maendeleo kiujumla ili kuboresha utawala bora. Na vile kuna kitu kinaitwa patriotism. Patriotism maana yake ni uzalendo. Kila mtu anatakiwa awe mzalendo katika nchi yake, anatakiwa apende nchi yake kwa kila hali, anatakiwa ajisifu kutokana na nchi yake. Na tukiangalia vile vile kuna kitu kinaitwa transparency. Transparency maana yake uwazi. Hapa you have to avoid false things, mambo ya kiongoongo unapaswa kuyaondosha. Kwa hiyo maana yake unatakiwa upo wazi kabisa, usiwe mdanganyifu, usiwe unaibia watu kupitia njia mbalimbali. Na hapa hata hivyo tukimalizia katika nini yetu ya tisa hapa, tunakuja tunasema kwamba people participation, watu wanapaswa washiriki. Kwa hiyo people participation, ushirikishi wa watu ama ushiriki wa watu, watu wanapaswa katika kushiriki katika masuala mbalimbali kama vile ya kudumisha ulinzi katika jamii, kwa mfano masuala ya sungusungu, masuala ya polisi jamii na masuala mengine mbalimbali ambayo yanaweza kuleta utawala bora. Na tukija katika kipengele chengine ambacho tukiachana mambo ya misingi ya utawala bora, kuna kitu ambacho kinaitwa, tunakuja katika kipengele chengine kinachoitwa multipartyism. Hichi ni kipengele ambacho kinaonekana ambapo kipo katika jamii, na katika jamii yetu ama katika nchi yetu kuna jambo ambalo hili la multipartyism ni mfumo wa vyama vingi, ni masuala ya vyama vingi. Kila mtu ana uhuru wa kushiriki na kujiunga katika chama chochote cha siasa bila kubezwa, bila kutozwa nguvu na mtu yoyote, kutokana na mwenyewe anavyokubali misingi na sheria ya chama husika. Kwa hiyo kipengele chingine hapa tunakiona, tunakuja the meaning of multipartyism. The meaning of multipartyism. Hichi vile vile ni kipengele ambacho kinapatikana katika mada hii ya, katika mada yetu hii ya good governance. The meaning of multipartyism. The meaning of multipartyism. The meaning of multipartyism, hapa tunaangalia kwamba multipartyism, by definition, the first we have to know what the meaning of political party. What the meaning of political party. Political party. First, we have to know the meaning of political party. So what is political party? What is political party? We say political party is a group of people organized for the purpose of capturing power to run the government. Is a group of people organized for the purpose of capturing power to run the government. Manake hichi ni lile kundi la watu lililokuwepo kisheria ambalo watu wameunganika kwa lengo la kushika madaraka ama kushika serikali, kuongoza serikali katika nchi. Na ukija katika swala la political party, hapa tuna katika mfumo wa political party Kuna aina mbili za vyama vya kisiasa ambavyo vinashika madaraka. Chama cha kwanza ambacho kinaitwa ruling party na chama cha pili ambacho kinaitwa opposition party. Kwa hiyo hapa tutaona kipengele kimoja kimoja. Kwa hiyo tukiangalia definition ya political party tunasema either group of people, okay. Either group of people organize, either group of people organize for the purpose, either group of people organize for the purpose of capturing power to run government, to run government. Either group of people ni kundi la watu ambao wameungana. Either group of people organized for the purpose of capturing power to run the government. Kwa hiyo ni kundi la watu ambao wanaungana kwa lengo la kushika madaraka ya kuongoza serikali. Kwa hiyo vile vile tunapaswa kujua nini maana ya multipartyism system. What is multipartyism system? What is multipartyism system? Multipartyism system. What is multipartyism system? Multiparty system is a system which is multiple political parties have the capacity to gain control of government separately or by sharing with other. Hii ina maana ya kwamba multipartyism system ni ule mfumo which multiple political parties, ambao vyama vingi vya kisiasa have the capacity, vina uwezo to gain control, kwa ajili ya kupata udhibiti, kwa ajili ya kupata madaraka of government katika serikali, by sharing with other political parties, katika kuchanganya madaraka ama kubadilishana madaraka ama kubadilishana mawazo na vyama vingine vya kisiasa. Kwa hiyo tunakuja ndio definition ya multipartyism. Tukiangalia kwa kuandika definition ya multipartyism system inasema either system by which multipart with a system which multiple political parties have capacity to gain control of government, to gain control to control of government by sharing with other political party, by sharing with other political parties. Haya, kwa hiyo hapa kwa kupitia kipengele hichi tutaishia hapa, na inshallah kipengele kijacho tutaangalia, tutaona vyama vingi ambavyo vinapatikana ndani ya Tanzania. Kwa hiyo turidhike kwa hichi ambacho tulichopata leo, tukutane katika kipengele chingine cha mwendelezo wa vipindi vyetu. Kwa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.